Ndugu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwingine mzuri ambao Mungu ametujalia, na kwa hivyo karibuni tunapoenda kusikia neno la Mungu mchana huu wa leo. Tuombe tunapoendelea. Mungu wetu mtakatifu, tunaliheshimu jina lako, maana wewe ni Mungu mkuu, Mungu unayetujali, Mungu unayetupenda. Umetubariki na baraka ya siku ya leo, na Bwana tunatamani kuendelea kufunzwa nawe kupitia kwa neno lako. Utubariki Mungu mchana huu. Tunakusihi na kukuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sasa wapendwa, leo tutashiriki katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 7 fungu la 24 hadi 27. Ujumbe wetu wa leo, kujenga juu ya msingi imara. Kujenga juu ya msingi imara. Mathayo sura ya 7 fungu la 24 hadi 27. Na nitasoma maandiko hayo. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, amefananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ndugu zangu, habari ya kujenga au habari ya ujenzi ni habari ya kila siku. Ujenzi unahitaji utaalamu. Mjenzi yoyote anahitaji vifaa vyote muhimu ili kufanya ujenzi unaoeleweka. Ujenzi hufanyika kwa mipangilio ili kuhakikisha ujenzi bora. Kuishi kwa busara ni kujenga vyema. Kuishi kwa upumbavu ni kujenga vibaya. Yote ni ujenzi. Tunapozingatia Zaburi ya 127, mzaburi anasema kila ajengaye kwa kumhusisha Mungu afanya kazi njema, lakini asiyemhusisha Mungu katika ujenzi wake afanya kazi bure. Hakuna apendaye kufanya kazi bure. Aliyejenga juu ya mchanga amefananishwa na mtu mpumbavu. Aliyejenga juu ya mwamba amefananishwa na mtu mwenye akili, mwenye busara. Ndugu wapenzi, kujenga juu ya msingi imara. Paulo anaandika akituambia kuwa hakuna mtu ajengaye juu ya msingi mwingine isipokuwa msingi wa Yesu Kristo ambaye ulikwisha kuwekwa. Kwa hiyo tunao msingi wa kujengea. Hapo ndipo pa kujengea maisha yetu ya imani. Hapo ndipo pa kusimamisha maisha yetu ya imani. Hapo ndipo tukisimamisha ndoa zetu zitakuwa imara, tukisimamisha biashara zetu zitakuwa imara, tukisimamisha nidhamu ya watoto na masomo yao itakuwa imara. Ndugu wapenzi, imetupasa kujenga juu ya msingi imara ambao ni Yesu Kristo. Kila mmoja ni sharti azingatie na kuangalia anajenga namna gani. Kadri tulivyosoma maandiko haya katika Injili ya Mathayo kwamba aliyejenga juu ya mwamba alipatwa na mafuriko baada ya mvua kunyesha na baada ya pepo kuvuma, lakini nyumba ikasimama. Aliyejenga juu ya mchanga, mafuriko yalipokuja baada ya mvua na pepo kuvuma, nyumba yake ikaangushwa. Ina maana chaguo la ujenzi ni la mtu binafsi. Chaguo la ujenzi wa maisha ya imani ni la mtu mwenyewe. Chagua vyema, ujenge vyema, nyumba yako ya imani itasimama. Chagua vibaya, ujenge vibaya, nyumba yako ya imani itaanguka na anguko lake litakuwa kubwa. Ndugu wapenzi, ni msingi na muhimu kufahamu kama mjenzi wa kawaida ajengaye kwamba sharti afuate taratibu zote za ujenzi. Hata sisi tuzifuate kanuni zote za Ukristo ili kujenga nyumba imara ya Ukristo. Mambo ya kuzingatia yafuatayo ni muhimu. La kwanza, tufahamu kuwa tuna jukumu la kujenga lakini juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Tuna jukumu la kujenga lakini juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo. Kila Mkristo, na napenda kuwarai siku ya leo kwamba ni nafasi njema na nzuri, nafasi ya muhimu, nafasi ambayo usiipoteze, ipokee, ichukue sasa na leo, ujenge maisha yako juu ya mwamba. Pili, tufahamu kuwa hatutaepuka dhoruba na changamoto kwa maisha ya imani. Kumbe changamoto zitakuja kwa maisha ya imani. Kila Mkristo aliye vitani anapitia changamoto. Changamoto hizi zitakuja tunapowalea watoto wetu, Changamoto zitakuja tunapokuza ndoa zetu, changamoto zitakuja hata tukiendesha gurudumu la Ukristo ndani ya kanisa. Zinapokuja changamoto hizi ni kama pepo zivumazo na kama mvua iliyokwisha kunya. Ni lazima kufahamu kwamba Mungu atusaidie tuweze kufahamu changamoto zitakuja, lakini zikija tuwe imara kama ambao wamejenga juu ya mwamba. Lakini tatu, matokeo yanalingana na ujenzi wetu. Sasa tulia kidogo ufikirie hili. Kumbe yale matokeo nitakayopata siku za baadaye atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo yanalingana na tulivyojenga tukiwa hapa duniani. Jenga vyema upate matokeo mazuri. Jenga vibaya, matokeo yako yatakuwa mabaya. Neno la Mungu linasema katika Ufunuo 21 ya kuwa washindi watapokea taji ya uzima na kupata nafasi katika mti wa uzima. Ndiyo, hawa washindi ni waliojenga juu ya mwamba. Matokeo yao ni nafasi ya kupokelewa na kukaribishwa katika mti wa uzima. Ina maana kwamba tukijenga vyema tuna nafasi ya kukaribishwa na Bwana Yesu kwa makao aliyoenda kutuandalia. Ndugu wapenzi, Mungu awabariki sana. Tunapofahamu na kufikiri na kujipanga kwamba tujenge juu ya msingi ulio imara ambao ni Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakusihi na kukuomba utusaidie sana ili tuweze kuyajenga maisha yetu ya imani katika msingi ulio imara ambao ni Yesu Kristo. Tusaidie sisi sote kufanya maamuzi haya, maamuzi yanayohitajika sasa na leo, kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.